Uhali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa mwana wa Mobeto na mwanaye DYLAN na baba mzazi ambaye ni Diamond Platnumz. Lakini moja ya video ambayo imerudishwa na kuanza kujadiliwa sana katika mitandao ya kijamii ni moja ya voice ambayo nimependa nikusogezee wewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ambayo Diamond alifunguka kwa kina kuhusiana na mwanaye kipenzi ambaye ni DYLAN. Video voice hii imejadiliwa sana katika mitandao ya kijamii ni baada tu ya mwanaharakati mmoja kuja kuipost katika ukurasa wake wa Instagram na kudai ya kwamba Diamond amefunguka kuhusiana na tetesi zinazosemekana kuwa DYLAN sio mwanae. Diamond amefunguka kuhusiana na tetesi zinazosemekana kuwa sio mwanae. Akamalizia kwa kusema hivi, sikiliza mpaka mwisho utapata jibu sahihi. Na sisi tukaona isiwe tabu, isiwe kesi, hebu acha tukusogezee moja ya voice hii ambayo wadau mbalimbali wamekuja kaandika komenti zao nyingi. Tukiwe tabu, isiwe kesi, hebu acha tukusogezee moja ya voice hii ambayo wadau mbalimbali wamekuja kaandika komenti zao nyingi.
Basi sitoweza kulielezea sana, lakini tu ni muombe au ni msii mama yake. Unajua ule mtoto ni mdogo, eh? Mtoto mdogo, na inakuwa ni kitu kibaya sana inapokuwa mtoto amekaa kwenye mazingira mara hivi mara hivi, inakuwa sio kitu kizuri, unajua eh? Kwanza unakuwa kama unamtesa mtoto, unajua mimi naangalia sana kwenye mtoto, unajua eh? Mtoto ule ni mdogo, unakuwa unamtesa mtoto, pengine kuna vitu vyake vingine unataka utafanya unamkosesha, unajua vitu, unajua hivyo. Kwa hiyo tu ni kuangalia uhalisia, kwa sababu mimi sio mama, mama mwenyewe ndo mjuaji. Nimeziona, nimezisikia, na sikuanza kuzisikia mwaka huu, nimezisikia zamani sana. Mimi nazijua zamani sana, nazifahamu kitambo sana, kitambo sana, zamani sana. Na yani kuna vitu vingi stori sana nyuma ambavyo unajua bana, mwisho wa siku bana, mimi namuona ule mtoto ni kama malaika wa Mwenyezi Mungu, unajua eh? Kwa sitaki kumhukumu kwa chochote, kwa sababu ule ni malaika Mungu. Na mimi kama Diamond, mimi nishakuwa au nishakuwa nawasaidia au na wawezesha watoto wa wengi ambao pengine sio damu yangu. So mimi anihitaji mtu.
Nafikiria umesikiliza moja ya voice hiyo ambayo Diamond ameeleza mambo mengi, amefunguka vitu vingi vingi sana. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaandika komenti zao, ni baada tu ya kudai mdau huyu kuuliza kwamba je, Diamond yupo sahihi kufunguka maelezo hayo au kutoa majibu hayo? Kama huyu hapa, yeye alikuja akaandika komenti yake safi kabisa ambayo tutaenda kuipitia, ikiwa anasema ya kwamba katumia busara kujibu swali, lakini sisi tuliosoma Cuba tumeshalielewa jibu, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu aliweka emoji za kucheka tu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba jibu kazunguka na jibu kazunguka sana, anajua tu tumeshaelewa mtoto hamtaki. Lakini huyu akaja akasema kwamba yani jibu lilitoka mapema tu, mtoto sio wake. Lakini huyu akaja akasema kwamba jibu ni kuwa mtoto sio wake, mbona maelezo mengi sasa hivi? Angeulizwa Tiffah ni wako, unadhani maelezo angekuwa ni marefu kama hivyo jamani? Eti Diamond anaulizwa Tiffah ni mwanao au Nasibu Junior ni mwanao, maelezo angekuwa ni marefu kiasi hicho? Watu waliosoma Cuba watakuwa wameshaelewa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bwana we, ni hivi, huyu mtoto wa Nasibu ni wa uongo mtupu, mtoto ni wa Alikiba bwana. Huyu dada yetu kaamua kumleta kulelewa tu na Mondi, na hii walai sio vizuri kwa mtoto. Lakini huyu akaja akasema kwamba alimsaidia wakati ana mimba, ulimsaidia wakati ana mimba, lakini wewe kama nani jamani? Lakini huyu akasema kwamba ndo kile kipindi Na wewe ulitoa mimba yangu? Make wewe naye basi tu unapenda mseleleko sana. Lakini huyu akaja akasema kwamba huyu atakuwa ni mtoto wa Mavokali Mpango, mbona kafanana sana jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba acheni ujinga, huyu kafanana na mama yake, hamkusoma biology genetics. Lakini huyu akasema kwamba mpeni kwanza maji yashushie, wazee wa Cuba tushaelewa, usiseme sana. Mondi, mpeni maji yashushie, wazee wa Cuba washaelewa mapema. Usiseme sana, maneno yakakuisha bule, watu washaelewa kitambo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu alisema kwamba mtoto ni matokeo, sorry, mtoto ni matokeo ya mapenzi. Diamond alifanya mapenzi na Mobeto, lakini inaonekana Mobeto alipenda kudeti na kuzaa na Diamond, isipokuwa alifanya mapenzi na watu kadhaa. Nimeelewa Diamond sio baba wa huyu mtoto, and the nothing is a fun here. Lakini huyu akasema kwamba de, umenena mama. Lakini huyu akasema kwamba huo ni ukweli mtupu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba maneno ya mtandaoni ndo yamempa mwemko, lakini huyu mtoto ni wake, anataka mtoto wake afanane naye mpaka mdomo. Hakuna, haiwezekani, hiyo ni damu yake, huwezi kufanana na kila mtoto, huyu kafanana na mama yake aisee. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona mnamlazimisha, majibu tumeshayapata, muulizeni Hamisa atueleze hili jambo. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu weka komenti yako hapo chini. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele gusa mara moja, tutakuwa tumejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tutapokuwa hewani. Asante kwa kuichagua Safi Online.